Kulala na kuamka ni neema ya Mungu. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu kuyaona majira haya. Wako wengi walitamani kuyaona majira haya, lakini haijawezekana kwao. Mungu amekupa neema. Hata kama kuna mambo yako hayako sawasawa, amini ya kwamba Mungu aliyekupa siku njema, Mungu aliyekupa majira haya, anaweza kufanya jambo jipya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kufika usiku wa leo. Mshukuru Mungu kwa sababu kuna wengi walitamani kufika usiku huu, lakini wameshindwa. Maombi ni jambo muhimu kwa yule muamini. Wewe unayemwamini Mungu, maombi ni chakula kwako. Maombi ni tiba kwako. Maombi ni dawa. Usiku wa leo, usikubali kulala bila kuomba. Usikubali kulala bila kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Wako wagonjwa mahospitali, wanatamani wapate afya, wanatamani wangekuwa wazima kama wewe, pengine wangekuwa na maneno ya kumshukuru Mungu. Mungu amekuepusha na mengi. Mungu amekulinda na mengi. Mungu anakupenda sana. Mungu anakuwazia mema. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Usijikatae. Usijikatie tamaa. Usione kwamba haiwezekani. Mungu anayo njia mpya juu ya maisha yako. Mungu ana jambo jipya juu ya maisha yako. Amini tu. Amini Mungu ni muweza wa mambo yote. Hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Mkabidhi tu Bwana njia zako. Mkabidhi Bwana mahitaji yako. Mkabidhi Bwana haja ya moyo wako. Yeye atashughulika na hayo. Tukamshukuru Mungu siku ya leo. Jitie nguvu. Asante Mungu Baba kwa neema na rehema. Mungu natupenda na kutuwazia mema. Ninakushukuru kwa ajili ya kibali cha wakati huu. Asante kwa ajili ya usiku mzuri. Tangu asubuhi hata majira hayo umekuwa pamoja nasi. Hata sasa Bwana najikabidhi mikononi mwako. Ninaomba nuru yako na ulinzi wako wa usiku. Tutenge na kila kazi za shetani. Ninaomba neema yako Bwana inayotosha ikatoshe juu ya nyumba hiyo, ikatoshe juu ya nyumba hii. Natamka uzima na ushindi. Ninamtenga mtu huyu na kila mashambulizi. Namtenga mtu huyu na kila mavamizi katika jina la Yesu Kristo. Naachilia ulinzi wa kimungu. Naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye miimo ya milango na kila pembe za nyumba kwa jina kuu la Yesu Kristo. Kila kazi ya shetani ninainyamazisha. Kila uharibifu uliopangwa kwa siri ninaupiga na kuupindua. Toka iwe kazi za giza, toka iwe uzito, toka iwe mashambulizi ya usiku. Kila mitego iliyotegwa naitegua kwa jina la Yesu. Kila wakuu wa anga waliopanga mabaya juu yako, kila shauri lao nalibatilisha lisifanyikiwe kwa jina la Yesu juu yako na juu ya familia yako. Naweka ulinzi mahali ulipo. Pokea neema na ulinzi, pokea neema na ulinzi, pokea neema na ulinzi katika jina la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Adui umeshindwa, na haribu njia zako, na haribu kazi zako. Kila ndoto mbaya za usiku naziondoa kwa jina la Yesu. Mashambulizi ya usiku, hofu za usiku, roho za mauti na vitisho, toeka kwa jina la Yesu. Ninakukataa ewe adui. Achia usiku wa leo, mwachie mtu huyu, achia mtu huyu, achia familia hii katika jina la Yesu. Roho za giza ninazikemea, roho za uharibifu ninazikemea, mandoto mabaya, majinamizi ya usiku, majini mahaba, mapepo na mizimu inayofuatilia naikataa kwa jina la Yesu, naing'oa kwa jina la Yesu. Naweka ulinzi kwako, naweka ulinzi kwako. Pokea ulinzi, pokea neema, pokea kibali, pokea nguvu ya Mungu usiku wa leo. Ukalale kama mtoto mchanga usiku wa leo, nguvu ya Mungu ikakuhudumie na yale madhaifu uliyokuwa nayo. Pokea neema ya kuponywa, pokea neema ya kufunguliwa. Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Ninakemea kila roho za nyoka, ninazivunja. Toka roho za nyoka, toka roho za nyoka zinazokaa kwenye macho, zinazokaa kwenye kiuno, zinazokaa kwenye mgongo, zinazotembea tembea mwilini, nazing'oa kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha katika jina la Yesu kwenye mipango yako, kwenye malengo yako. Ninakufungua, nafungua maisha yako, uchumi wako katika damu kuu ya Yesu Kristo. Funguliwa mahali ulipo, pokea neema, pokea kibali, pokea nuru, pokea ushindi katika jina la Yesu. Ninakutenga na uharibifu, ninakutenga na vitisho, ninakutenga na nguvu za giza. Pokea ushindi, pokea kibali kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa Kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Ninaamini Mungu amekutana na wewe. Unaweza karudia tena maombi haya yakakutia nguvu zaidi. Usiogope, Mungu anakuwazia mema. Mungu ni mwaminifu kila itwapo leo. Mungu akubariki sana. Unatamani wasiliane nami moja kwa moja? Karibu wasiliane nami kwa njia ya WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia mitandao ya kijamii, YouTube channel andika Maombi ni Dawa au Pastor Godwin Ndelwa. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Usisahau kunifollow na kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki. Uwe na